Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Ili umuoe msichana si chini ya dola 15,000 na kwenda juu.
Hapa tuna shida moja kwa mabinti wetu. Mabinti wetu wana viburi, kiburi nyingi sana. Na ukishaweka kiburi mbele, hakuna mwanaume anayependa kiburi, hiyo haipo. Hakuna mwanaume asiyependa kumtii, hiyo haipo.
Kuna wale vijana ambao wameamini na kuaminishwa kwamba msichana wa hapa au wasichana wa hapa wote hawajatulia.
Kijana akitaka kuoa alikuwa akienda kwa wazazi. Wazazi ndo walikuwa wakimwambia kwamba mtoto wetu umekomaa, unatakiwa kuoa. Alafu na wazazi wanapendekeza tunahitaji uoe mtoto wa fulani.
Upendo una mipaka.
Wameshaona labda mabinti wa hapa hawana tena ule utamaduni wa kinyumbani.
Mivalio yetu ayengi emo echa misa ya ono mahanga mivalio ikwata bya ngeni.
Ya, asante sana ndugu mtazamaji, kama ilivyo kawaida yetu, leo tena tumekuja na mada nyingine nzuri ili tupate maoni ya watazamaji na watu mbalimbali ambao wanasikiliza au kuitazama DC Connect. Kwa hiyo nitakuomba tu kwamba unaposikiliza mada hii kama vile ambavyo unafanyaga siku zote, ndugu mtazamaji, basi weka maoni yako na wewe hapo chini ili tujue na wewe ulikuwa na lipi la kuchangia kuhusiana na mada hii ya leo. Mada tulionayo siku ya leo, asilimia kubwa ya vijana wengi diaspora wanapotaka kuoa, asilimia kubwa wanatoka tena huku Ulaya, hao ndege gharama kubwa vuu Afrika wanaenda kuoa. Wakati huku Ulaya kuna kina dada wazuri wameshapendeza na mafuta ya Ulaya, wameshapendeza na kuku za Ulaya, watoto wamenona, kizungu kimejaa midomo yao, yani wanajua kuendesha magari, wanajua kumonita kadi, ATM, benki, nini, mashini, vitu vyote wanajua. Lakini wanawaacha hawa washua, wadada warembo wanaojua kuoga asubuhi, mchana, jioni, wanaachwa huku tena wanafuatwa wadada huko vijiji vya Makere. Shida ni nini? Na endapo ataolewa mdada wa hapa, walio na soko kubwa huko diaspora, wadada walio na soko kubwa huko diaspora ni wale ambao amefika tu, bado amefika mwaka mmoja, miaka miwili, ndani ya huo muda ameshachumbiwa, anaolewa. Lakini ambao amekaa miaka huku ya kutosha, ambao amezaliwa huku, wamesomea huku, kuolewa kwao kunakuwa hadimu. Hilo ndilo tunaloliongelea. Na kama na wewe una maoni yako, yaandike hapo chini, unahisi wewe tatizo ni nini? Karibu karibu Mr. Shukrani, ujitambulishe tena watazamaji wakujue, wala ambao hawajakukariri vizuri.
Asante sana kabisa, nashukuru sana tena kwa kupata nafasi hii, kwa maana ni kawaida yangu kusema kwamba nafasi kama hizi ni nyeti sana kuzipata. Kwa hiyo kila mara unapokwenda kupata nafasi kama hizi, ni lazima utoe shukrani kubwa nyingi sana. Kwa majina naitwa Shukrani Kimba, naishi Uingereza, hapa ndo nyumbani. Asante sana.
Asante. Tunaenda kwenye mada yetu moja kwa moja. Bwana, hili ni swala ambalo akina dada zaidi sana ndio ambao wamelileta kwenye studio za DC Connect. Wakataka tuwaulizie wakaka, wanawaona na nuksi gani? Wanawaona na ubaya gani? Kwa nini wanapanda panda ndege gharama kubwa kwenda kuoa Afrika wakati wao wadada wako huku? Shida iko wapi? Mtulizie wakaka.
Ndiyo mwalimu. Mimi kwanza nitajikita sana kwenye upande wa kaka, kwa sababu nitavaa kwanza uhalisia huo kama na mimi kijana ambaye kwa mfano kama sijaoa. Mwalimu, sababu ni nyingi sana, kwa sababu ili mtu atoke hapa hadi Afrika kwenda kuoa lazima kuna sababu nyingi sana, na kama ambavyo ulivyosema hapo awali, kila mtu ana sababu zake binafsi.
Lakini nilibahatika kuongea na baadhi ya wanaume ambao waliotoka hapa kwenda kuoa Afrika. Kuna mmoja mimi ambaye aliwahi kuniambia kwamba yeye anapenda aoe mwanamke ambaye ajui jambo lolote lile. Yaani ajui mambo ya simu, ajui mambo ya Facebook, ajui mambo ya Instagram, ajui mambo ya Snapchat, ajui jambo lolote lile. Ili atakapofika hapa mwenyewe aweze sasa kumshape vizuri, kumwandaa mke wake vizuri, design ipi ya mwanamke ambaye anayemtaka yeye awe, kuliko kuoa hapa ambapo tayari mwanamke anafahamu kila kitu. Pengine utakuta labda mwanamke huyo ana uwezo mkubwa kufikiri kuzidi huyo mwanaume. Hasa huyo kijana akisema kwamba yeye anaona kwamba akioa mwanamke wa design hiyo, yani atajikuta hajaoa mwanamke, lakini amekwenda kuoa ni upinzani ndani ya nyumba. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo mtu huyo aliyoniambia. Na baada ya mimi kutafakari kwa kina, kuangalia na kufanya research zangu binafsi ili niweze kutambua tatizo liko wapi. Kwa upande mmoja hatuwezi tukawalaumu wanaume, na kwa upande mwingine tunaweza tukawalaumu wanaume. Tunaweza tusiwalaumu wanaume kwa sababu zipi? Kuna baadhi ya wadada zetu huku diaspora ambako tuliopo sisi, utakuta mdada huyo Afrika alikuwa ni dada mzuri sana, dada mtiifu kabisa, yani ukimuona hadi mwenyewe unatamani kusema kwamba na wish huyu dada ndo angelikuwa mke wangu mimi.
Mtoto mashallah, mtoto mnyenyekevu.
Mnyenyekevu sana kabisa. Kama ni vitambaa alikuwa anafunika vitambaa hadi yani hata kufikia hatua ya kufunika nyuso zake
Yaani mpaka anaenda kwenye kanisa ibada ya masali asubuhi na baridi lote.
lote kabisa. Lakini unajikuta dada huyo huyo ambaye alikuwa ni mfano bora, kufika huku ye ndo wa kwanza sasa, yani akivaa nguo unaona hadi kila kitu. Yani akivaa nguo unatamani ufunge macho usimwangalie mtu usoni. Unashindwa kuelewa huyu ni Karashika ndio dada yule ambaye ninayemfahamu au ni tofauti.
Kwanza kabisa kwa majina, mimi naitwa Levis MK, naishi hapa nchini Marekani. Mimi nina mambo matatu ambayo kibinafsi nayaona ndio changamoto. Jambo la kwanza ni gharama za uoaji kwa maana ya mahali, kwamba hapa Marekani ili umuoe msichana si chini ya dola 15,000 na kwenda juu mpaka 20 ndio mahali unayoitoa. Sasa kijana anaangalia nitoe dola 15,000 wakati nyumbani naweza nikampata binti huyo huyo tena mzuri nyenyekevu kwa dola 2,000, 3,000, ikizidi sana labda 4,000, 5,000. Hapo yani ndio imezidi. Nitakuwa nimeokoa pesa ngapi? Nitakuwa nimeokoa labda 10,000 au zaidi ya 10,000. Sasa bora niende nyumbani nikaoe nyumbani. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni kuhusu imani. Vijana wengi wa hapa Marekani tayari hawana imani na mabinti wa hapa. Kwa sababu ya nini? Wameshaona labda mabinti wa hapa hawana tena ule utamaduni wa kinyumbani. Wamekuwa labda hawana heshima, hawaithamini ndoa, wamekuwa na jeuri, kwa sababu nakuta labda binti anafanya kazi akiwa nyumbani kwao. Sasa uje umlete ndani, anakuja na ile hali kwamba sinajibeba mwenyewe hata nilivyokuwa nyumbani, sasa hata nitakapoolewa bado huyu mwanaume atanitishia kwa kipi? Kwa hiyo ile thamani ya ndoa anakuwa hana tena. Kwa hiyo unakuta haipo tena thamani ya ndoa kwa yule binti anapoolewa. Kwa hiyo anakuwa hapo ndani yeye na mme hamjui sasa huyu mme ni nani na natakiwa nimpe heshima gani kama mme wangu, kama kichwa cha ndoa. Sasa ile imani tayari imeshaondokana, imeshatoka kwa vijana wengi kwa kuona kwamba labda nikimwoa huyo binti atakuja kunisumbua, ngoja nikaoe wapi? Nyumbani nilikotoka.
Kabisa tuelewe upendo una mipaka. Na pili, inategemeana na malengo ya mtu, kwa sababu kuna wale vijana ambao wanatoka Marekani wanaenda kuoa mabinti ya Afrika, na pia kuna wale vijana wako Marekani wanaoa mabinti wa hapa hapa Marekani. Kwa hiyo inategemeana na malengo ya mtu. Na cha tatu naweza nikasema kwamba pia inategemea na mazingira, kwa sababu kuna wale vijana ambao wameamini na kuaminishwa kwamba msichana wa hapa au wasichana wa hapa wote hawajatulia. Kwa hiyo inambidi anatoka hapa na chukua msichana kutoka Afrika. Kwa hiyo inategemea na malengo ya mtu, inategemea mazingira pia na upendo ukoje. Ila tu naweza nikasisitiza kwamba upendo una mipaka. Asanteni.
Lakini kenye naweza kuwashauri tu ni kwamba wale ambao wanaenda kuoa Afrika ni sawa, sio vibaya, na wale ambao wanaenda kuolewa Africa ni sawa, sio vibaya, lakini ujue kwamba labda unaweza ukaenda Africa na ukafanya gharama kubwa kuliko yenye ungelifanya ile sehemu ambayo ulikuwa, na ukaja kujikuta umeingia kwa gharama na mahusiano yakawa yamekatika. Utakuta hao watu sahii wanakuwa na stress, kwa sababu stress hazitaisha. Utakuwa umepoteza pesa za visa, nauli na wengine, alafu mwisho ukuje kusikia kwamba kule niliendaka kwa sababu ya visa kukawia, mwenzangu ameolewa na mtu mwingine. Unasikia una create kitu ambacho kinaitwa stress. Kwa kuepuka hizo stress, lazima tafuta mke vis-a-vis pale kwenye uko, na wewe msichana tafuta mwanaume pale kwenye uko. Tafuta. Kwa mila yetu ni vigumu sana kusikia mwanamke anaenda kuoa. Kwa mila yetu ni vigumu sana, lakini kwa mila za watu wengine ni kawaida. Kwa hiyo kwa kumaliza tu ni kwamba watoto wetu hawashikilia asili, wanaishi jinsi walivyo, hawashikilia asili tena. Na asili ni nzuri, asili ni nzuri kwa sababu ina taratibu zake ambazo zinasaidia katika maisha ya kuishi. Asante, ni Pastor Fikiri Sabuni. Basi mpokee ujumbe huo namna hiyo, na Mungu awabariki.
Kwanza ili changana hali chetu bechu onu Bulaya. Wasanginsia tumwenda lichiko pimanga. Bano bachongo bano bale batu bachu eta banachangwa kidogo au ti sijue nini ashile bino babo bashimuishia muna notwake nchumba na wala tabana kondana. Elem obungu wahende umbaka mono lya ntatumi abili obungi wahende waende wayokopie lyale na misi asana babo bochisani kopi ekyo wali yabibu tenda o eli wachangona mwambaka ho sakini out obo shimonga mwambaka mitukali obo shimo tumia eno omufikiri ojo mwambaka konda obe kweli ojo mwambaka tana konda obe emo ele pointi moja wapo emutuma ba wambaka basaka onu iya Africa. Na engi misaya onu mange na ma intimidation manga wasange omuchangona mwambaka omutaka amango changa bila byomo tumi aobe aiza amango changa bila byomo tenda no tabicho hata kama ulinirashi ni cheap wacha kwanza ioya o wachi ioya kwanza macha na lecho bi oya ikima ibana akili ne ikima akili ta ale iyo masomo no bope wakashube ne ikima. Kwa hiyo natenda ele mmoja wapo yabo wambaka betu bebe mbisaka onu yokonda Afrika nelichangana misa ya onu iyecha isha ioya kwa sababu chisto cho Bulaya kila mtu amutumia sijue nini bitete bibo ifi mutuma bechu twa emwa na ba aya Afrika bayo konda. So chichi ichane pointi chini nataka itende yusu ba ombaka juu ya ebo ombaka musaka onu yokonda Afrika ili changana hali cha misi abechu onu tabatulia na mivalio yetu wasange mi apparence obo wasange mwambaka ondi a ondi yokonda a ondi konda nsi awate elecha msi aule he Wikilelite lakini wasange biwa wata watu watela batu imu ikimonu ile mno bino mufikiro ya wambaka wale bibili. Juu bope ifo to contrôler le tu wata. Le tu wata. Mivalio yetu. Mivalio yetu. Enge moto echa wasange mwambaka ni kondo lyanze ole wata bila bo oko. Ni kondo lyanze ole bila. Emo sababisha bo ambaka manga betu bebembe basaka hanu iyo konda Afrika. Emo elewe. Eleo manganosi. Awatechi etu. Tuwe na watechi angene. Tumango tomo kwata byangene. Koze iwatele ngile kyo lekyo be amtu ulya mtu ajeshimia manga. Hata kama nibo tele obe ete ya ndani lakini oba parents omolocha ali analocha ke ulya nsi ajeshimia kabisa. Kwa sababu ana okonda ichangana ile.
Habari ya mahusiano baba ni ya mtu mwenyewe. Mtu anaweza akachagua nafsi na kuona kwamba mahali fulani ndo nimeona kitu ambacho kimeridhisha moyo wangu. Kwa mimi kwangu siwezi nikamwambia mtu kwa ajili hapa kuna mabinti. Pengine ana vigezo vyake ambavyo ameona kwamba wale waliokuwa kule nyumbani wana vigezo vilivyokuwa zaidi kuliko hao wa diaspora. Lakini sasa tukiangalia kabisa kwa uhalisia kabisa, na tena hao mabinti wetu ambao wako diaspora wana tatizo moja, shida yao ni moja. Akishakuwa hapa diaspora muda mrefu, kiburi kinapanda, na akishaenda huko kwenye mashule anamaliza college, kiburi chake kiko juu. Na unajua asili ya mwanaume hapendi mwanamke wa kiburi, hiyo inaeleweka. Sasa na kuna tumatabia watu wengi, na utakuta kwamba ni mwanamke kweli yuko diaspora, lakini aisha tembea na vijana wengi, kwa sababu diaspora ni pabaya. Huyu anakuja, huyu anakuja, huyu anakuja, anatembea na wanaume wengi, historia yake imeisha. Pili, anaweza akawa ameokoka, lakini sasa namna ya maisha anayoyaishi hayamfanyi mwanaume ambaye ameokoka apate kumfuata. Na ndio maana wengi wanaona kuliko mimi kuoa huyu wa diaspora, bora niende Afrika, nende nikamtafute mwanamke ambaye nitakuja kumfunda mimi mwenyewe, nije nimtengeneze mimi mwenyewe ili afanyike kuwa mke mwema na mke bora. Hayo ndio anaweza kawa ndio mchango wangu. Mungu awabariki sana.
Nina mfano wa dada mmoja sisi hapa kwetu ambaye alikuwa ni dada mfano mzuri sana kwa kila mtu. Dada mfano mzuri kabisa, ni kila mtu alitamani aweze kumuoa. Na wachungaji na vijana tu ambao waliotulia. Lakini sasa ukiniuliza muda huu nini ambacho kilichotokea, ni mambo ya aibu sana. Sasa unaamini kwa mfano kama mimi ni kijana ambaye sijaoa, nitakwenda tu kuoa huyu dada kwa sababu ni Mkristo au ni mwimbaji? Na hiyo mwalimu ndio tatizo kubwa sana ya vijana wengi sana, kwa sababu vijana wengi sana wanaamini akioa mwimbaji ndio anaoa mwanamke sahihi. Sio hivyo. Au akiolewa na mwimbaji ndipo ambako amepata mwanaume sahihi, au akiolewa na mhubiri, mwinjilisti, mchungaji ndio sahihi. Hapana, ni vitu ambavyo viko tofauti sana. Yes, vinaweza vikawa na sehemu yake kwenye maisha yako, lakini haviwezi vikakupa wewe ndoa nzuri. Na ndio maana vijana wengi anaweza kutoka hapa kwenda kwa Afrika, labda sababu amewahi kuwa na uhusiano na wanawake wa hapa, lakini akaona uhusiano huo haukuenda kama ambavyo yeye alivyotarajia, akaamua kwenda zake Afrika au mwanamke kule Afrika ambaye hajui chochote kile, ili aje hapa aweze kumtengeneza au mwanamke mzuri.
Haya, hebu ngoja mwalimu.
Na jambo la tatu ni hilo la mazoea. Mazoea ni kivipi? Kwamba vijana wengi tumejijengea yale mazoea na ule utamaduni kwamba nioe binti wa nyumbani, binti wa kabila langu, binti wa kijijini kwetu, kulingana ni najua tulikuwa tunaishi vipi na binti wa kule nyumbani wako vipi. Kwa hiyo unakuta katika hayo mazoea anaamini kwamba kumtoa binti kule nyumbani, kama ni Mtanzania, kama ni Mkongo, kama ni Mnyarwanda, labda ni Mrundi, ndiye mwanamke ambaye anamfaa kuliko kuoa tu mwanamke yeyote ambaye anaweza akakutana naye hapa Marekani. Kwa sababu tunaishi katika state mbalimbali, majimbo mbalimbali. Sasa unaweza ukakuta labda mimi ni Mtanzania, Lakini ninapotaka kuoa labda kwenye state yangu au kwenye eneo langu, sijampata huyo Mtanzania ambaye namtaka mimi kwamba lazima nioe Mtanzania, na kwenda gharama za kwenda state zingine inakuwa ni shida. Kwa hiyo inabidi bora niende nyumbani nikaoe Mtanzania mwenzangu ambaye nitakuja kuishi naye. Kwa hiyo ni katika hayo mambo matatu ndio ninayoona kwamba ndiyo sababu kubwa inayofanya kijana kwenda nyumbani na kwenda kuoa nyumbani. Kwa hiyo kila mmoja sasa anakuwa na la kwake kati ya hayo matatu. Mwingine anakimbia gharama, mwingine utamaduni, mazoea, lakini mwingine ni ile kukosa imani na wasichana wa hapa.
Mivalio yetu yengi emu echa misa ya ono manga mivalio ikwa tabia ngeni. Iyo bibu inachangia ihusu eno pointi tenda ni wao omba juu ya ewo ombaka musaka hano na baya konda Africa. Asante sana.
Ili uwe mke wa mtu, lazima hili nalo ulijue kwamba kupika chakula kwa ajili ya mume wako, kupika chakula kwa ajili ya familia yako ni wajibu wako. Kwa hiyo usiishi tu kwa sababu ya vyakula vya kuagiza. Lazima ujifunze kupika na uwe mtu unayepika. Na huku kupika si kwenda kupikia nyumbani kwako. Lazima uanze kupikia nyumbani kwenu na watu wajue binti wa fulani ukienda pale anapika ugali unaliwa na watu 10, watu 20. Hiyo ndio mila yetu. Sio unapika ugali wa peke yako na mume wako. Amena dada, amenielewa. Lakini na mkaka naye pia, kwa mila yetu lazima ujue kwamba ili mwanaume ama mkaka aitwe mume wa mtu, lazima ajue pia jukumu la kujaza vitu ndani ya friji. Ina maana ya kuleta chakula nyumbani. Uwe mtu wa kuemea, weka vyakula ndani ili mama apate kitu cha kupika. Haleluya. Hapo pako sawa. Nadhani mwalimu, mpaka hapa tulipofika,
Hapo tuko sawa kabisa.
Yeah. Nadhani mpaka hapa tulipofika tumegundua mambo manne. Sasa nimkumbushe mtazamaji, mzazi aliyopo hapa, ili kwamba hata unapojenga mtoto mjenge katika mazingira haya yanaweza kufanya mtoto apate soko huku tuliko. Hata kama soko la ndoa limekuwa adimu, mtoto wako anaweza kapata soko la ndoa huku huku ukizingatia haya. Tumesema hili la mwisho hapa kwamba lazima tujijengee utamaduni wa kupika chakula kama ilivyo mila yetu. Watoto wetu wa kike wajue kupika na wawe wanapika, ili mkaka aone ninaoa mwanamke ambaye atakuja kunipikia chakula. Tukaongea hili kwenye mahusiano wa dada, narudia haraka haraka, kwenye mahusiano yetu tusiwe na mahusiano ambayo hayana sababu ya msingi. Ingia kwenye mahusiano ambayo mahusiano yanakupeleka kwenye ndoa. Na mapema ukiona hayo mahusiano yanaleta longolongo, mambo ya ovyo ovyo ya kuchelewesha kushoto kulia, achana nayo. Kaa kwenye mahusiano ambayo yanakupeleka kwenye ndoa, sio kupeleka kwenye kupanga ama kuishi kuenjoy. Hapana. Jambo la tatu, lazima wewe dada uishi maisha ya kushuka. Pamoja na elimu yako, pamoja na kazi unayoipata, pesa unayotengeneza, lazima ujijengee kwenye akili, uwe mtu wa kushuka mbele ya mwanaume. Wewe ni mtu wa kumnyenyekea mwanaume. Jambo la nne la kuzingatia mdada, ili ujipatie soko lako huku Ulaya, lazima pia maadili yako yasomwe kanisani uliko, majirani, kazini unakokwenda, na kwenye familia, na kwenye masombe na mambo mbalimbali ya community tunayokwenda kukutana. Vaa vizuri, ongea na watu vizuri, shughulika pamoja na wamama ama watu wengine ili wakuone unaiga muonekano wa kuitwa mama au mke wa mtu mwenye nidhamu. Mungu akubariki sana dada, umenielewa? Na mkaka na wewe hivyo hivyo, zingatia ya kwako yanayokufaa. Mungu akubariki sana mwalimu, Mungu akubariki sana mtazamaji. Nadhani kwa wakati ujao tutaongelea sasa mdada unawezaje kugundua kwamba huyu mkaka ni mbabaishaji, ni mpotezaji muda huyu. Tutakuja hapa tukupe mbinu za kugundua mkaka mbabaishaji anayekupotezea muda. Tutakuja kuongea hapa. Lakini pia na wewe kaka, siku hiyo wakati tunamwambia mdada namna ya kugundua mkaka mbabaishaji, hata kama tunasali kanisani, hata kama wote tunaenda kwenye maombi, hata kama wote tunaimba kwaya, utajua mkaka mbabaishaji. Na wewe mdada pia, na wewe mkaka pia utajua mdada anayekupotezea muda.
siku hiyo. Lakini ili ujue kwamba tumeingia sasa na mada hiyo, subscribe, bonyeza alama ya kengele, utapata update zote. Mungu akubariki sana, uendelee kufuatilia vipindi vyetu. Yenye DC Connect, The Mind Shapers.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.